Kuitazamia hukumu yenye kutisha, hukumu yenye kutisha. Hiyo hukumu yenye kutisha ni katika wale wote watakaokufa katika dhambi, wataitazamia hukumu ya kutisha. Utaitazamia hukumu ya kutisha. Kubali leo kumpa Yesu maisha yako. Kubali leo kumpa Yesu maisha yako. Bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala walio. Anasema bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulao tayari kuwala wao wapingao, wao wapingao. Moto na kungoja wewe unayepinga kweli. Moto na kungoja wewe unampinga Yesu Kristo kwenye maisha yako. Unasema Yesu hayupo. Nani alimuona Yesu? Huyo Yesu aliyesema atarudi, yuko wapi huyo Yesu? Ndugu, hacha kuongea hayo maneno, hacha kusema hayo maneno. Yesu yupo na Yesu atarudi. Okoka, mpe Yesu maisha yako, halafu utakuja kuniambia siku moja kwamba kweli Yesu yupo. Yesu yupo. Wale wote wapingao wanaingojea hiyo hukumu. 28. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Yesu Kristo yeye ni Mungu wa kweli. Ukisoma tena, ukiruka hapo ukaja mstari wa 31, neno la Mungu linasema ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Usipinge kama haujui. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Hiyo siku kutakuwa na hukumu. Mungu hautamuona tena na kusikia Mungu mwenye huruma. Hiyo siku atahukumu kwa haki. Acha kuishi kama haujui nyakati tulizo nazo. Acha kuishi kama hauoni kinachoendelea, hausikii yanayozungumzwa. Tunasikia matetesi ya vita. Hizi ni nyakati za mwisho. Tubu dhambi, usije kuanguka katika hii ghadhabu ya Yesu Kristo. Usije kuanguka katika mikono ya Yesu. Hatokuacha ukiwa na dhambi, ila mikono yake itawapokea waliokufa katika wafu, waliokufa katika utakatifu. Tangu sasa tengeneza njia yako ndugu, mtafute Yesu huyu. Kijana, mtafute Yesu. Hacha kukimbizana na dunia, hautaiweza hii dunia. Dunia ni mfano wa kitabu kama hiki, kimefungwa. Kila panapokucha inafunuliwa kurasa moja, inafunuliwa kurasa ya pili katika siku nyingine. Wewe unataka kukimbizana na dunia kwa namna hii? Hautaiweza kuishinda dunia, hautaiweza. Utazidi kupotea na ufahamu wako utazidi kutekwa na shetani. Wachungaji, fundisheni makanisa, fundisheni makanisa, fundisheni watu kuijua dhambi, kuikataa dhambi, kuikimbia dhambi. Fundisheni. Leo hii mnasema isikieni amani mioyoni mwenu. Mtu anafanya dhambi, unamwambia mtu asikie amani. Amani ipi? Tufungue tena neno la Mungu, kitabu cha Petro, Petro wa pili, waraka wa Petro wa pili sura ya pili na mstari wa 19. Na mstari wa 19, neno la Mungu linasema, wakiwaahidia uhuru nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu, wakiwaahidia wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishashindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. 20. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, na kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo, kuliko ile ya mwanzo. Umekwisha kuijua kweli, umeokoka, ukajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ukasoma maneno ya Mungu, ukaja ukarudi nyuma, ukaiacha hiyo kweli. Neno la Mungu linasema hali ya huyo mtu inakuwa mbaya sana kuliko ile ya mwanzo, kuliko ile ya mwanzo. Hali ya huyo mtu inakuwa ni mbaya kuliko ile ya mwanzo, kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalilijua njia ya haki, njia ya haki, kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa, kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini mstari wa 22, lakini imetukia kwao sawasawa na ile dhamiri, ama sawasawa na ile methali ya kweli, Bwana ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaragara matopeni. Unafananishwa na Bwana aliyeyarudia matapishi yake. Wewe uliyejua kweli na ukaiacha njia ambayo ilikufungua ufahamu wako, moyo wako ukafunguliwa, ukaijua kweli ya Yesu Kristo kwamba wokovu ni uzima wa milele, ukaijua lakini ukaiacha. Neno la Mungu limemfananisha huyo mtu kwamba ni Bwana aliyeyarudia matapishi yake tena. Umetapika hapo, unarudi kuyala matapishi yako. Ni uchafu sana, ni uchafu kabisa, huwezi kuyarudia. Ili usifanye hivyo, lazima umshike Yesu Kristo. Lakini umefananishwa na nguruwe aliyekwisha kuogeshwa, kusafishwa na kuwa safi, anarudi tena matopeni kugalagala. Unarudi katika dhambi kujichafua tena. Wakati nikitenda dhambi, nilipokuwa natenda dhambi, nilikuwa na uwezo wa kulala na mabinti wawili katika siku moja. Nalala na mabinti katika siku moja, wawili. Siku moja nikalala na huyo binti, dhambi inanuka. Ukiambiwa dhambi inanuka, kweli dhambi inanuka. Nilipomaliza kulala naye huyo binti, kila nikioga harufu yake haikufutika mwilini mwangu. Chumba changu chote kilijaa harufu chafu. Dhambi inanuka, ikimbie dhambi leo. Kimbia dhambi, epuka hiyo dhambi. Ibilisi ni muongo, Ibilisi ni muongo. Akaniokoa na siwezi kumwacha huyu Yesu. Katika ujana nilionao, wengine wanasema hauwezi kuokoka ukiwa kijana. Hizo ni sauti za shetani, zikatae katika jina la Yesu.
Zikemee unapozisikia hizo sauti, hata kama zinatoka katika kinywa cha baba, hata kama zinatoka katika kinywa cha mama, bibi, shangazi na ndugu na kaka. Kemea, maana sio sauti ya Mungu. Kuokoka tunaokoka tukiwa bado angali vijana, ili tuweze kumtumikia Yesu katika nguvu hizi. Taka uokoke ukiwa mzee, ufanye kazi gani katika ufalme wa Mungu? Ufanye kazi gani? Ndio maana shetani anawatafuta watu ama wanadamu toka wakiwa watoto, ili kuwatumikisha katika uzinzi, kuwatumikisha katika uasherati, kuwatumikisha katika madawa ya kulevya. Tunaona watoto wadogo wakiwa katika madawa ya kulevya. Je, Mungu ndiye anawataka wazee ili wapate kutumika naye? Acha kudanganya watu. Kemea usikiapo hayo maneno. Tafute huyu Yesu, naye atakuonekania. Atakuonekania huyu Yesu Kristo. Atakuonekania huyu Yesu mfalme mwema. Tubu dhambi leo. Tubu dhambi ndugu yangu. Acha, hakuna ujanja. Mimi nimefanya sana ujanja. Nimefanya sana ujanja. Sana. Huwezi kuniambia kitu ambacho mimi sijafanya. Madawa ya kulevya nimetumia. Nikiwa Kigoma nimetumia madawa ya kulevya. Nimetumia madawa ya kulevya. Nilikuwa nikilala mdomoni nimeweka makubeli. Nimetumia bangi, pombe nimekunywa lakini sikulewa. Narudi usiku wa manane nyumbani. Nikasema pombe haileweshi, acha nitafute kilevi kingine. Nikaingia katika kutumia madawa ya kulevya. Nimetumia madawa ya kuongeza nguvu za kiume. Wewe unasema unafanya, hata mimi nimefanya zaidi yako. Lakini Yesu mwenye huruma, Yesu akanisafisha, akanitakasa, akaniweka huru na kunifanya kuwa chombo chake. Hata wewe kwako inawezekana katika jina la Yesu. Inawezekana hata kwako. Tumalize neno hili la Mungu katika kitabu cha Marko sura ya 8, Marko mtakatifu sura ya 8 mstari wa 36, mstari wa 36. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote? Kwa kuwa itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu huu wote? Mali zote, maduka, sijui uwe na masheri, uwe na manini, itakufaidia nini? Haya yote tutakufa na tutayaacha hapa duniani. Kila mwanamke uliyotembea naye utamwacha hapa duniani. Utabeba uchafu wa ule dhambi, utabeba uchafu wa ile dhambi ulikuwa ukiitenda, utabeba matukio yako yote yatakuja mbele ya uso wako. Huwezi kudanganya mbele za Yesu Kristo. Itakufaidia nini kuupata ulimwengu huu? Itakusaidia nini kijana kutembea katika fasheni zisizokuwa na mbele wala nyuma? Zitakufaidia nini hizo fashion? Zitakufaidia nini? Neno la Mungu linasema Marko 8 sura ya 8 mstari wa 36 inasema kuwa kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote? Hata tukikupa ulimwengu wote wote huu, vitu vyote vilivyoko ulimwenguni unavyovijua vyenye kukupa thamani na furaha ya moyo, tukupe hivyo vyote, tuone kama hautakufa. Hata sisi tuwe chini yako, halafu tuone kama hautakufa. Fedha zote za ulimwengu huu ziwe kwako, tuone kama hautakufa. Itakufaidia nini kukimbizana na ulimwengu? Itakufaidia nini baba kuupata ulimwengu mzima? Una ndoa, unahangaika. Mtakatifu unayesema wewe ni mtakatifu, utakatifu tumeuondoa na kuumaliza kabisa kanisani kwa ajili ya dhambi zilizotusonga, dhambi zilizofunika fahamu zetu, dhambi zilizoondoa mzigo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, dhambi ambazo zimetufanya tuwe mbali na uso wa Mungu. Wakristo watakatifu, tumemkosea Mungu, tunapaswa kutubu dhambi zetu. Tubu dhambi, dhambi inanuka. Tumrudie Yesu, tumrudie Yesu Kristo wa Nazareti.
Tumrudie huyu Yesu Kristo wa Nazareti, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Utapata vyote, lakini hasara ya nafsi yako utaipata, maana hautaingia katika uzima wa milele. Ninakueleza kweli. Acha kuwa msengenyaji, acha kujichua, acha kupiga hiyo masturbation, acha kijana, binti, acha watoto, acheni kuangalia picha za ngono. Baba, acha kuangalia picha za ngono, soma neno la Mungu, acha kusoma magazeti ya udaku, soma neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu, unakaa nyumbani unaangalia tamthilia, zitakufaidia nini hizo tamthilia? Unakaa na wewe unazungumza, unawauliza tena watoto wako, unawauliza jana tuliishia wapi? Huo ni ujinga kabisa. Kama ambavyo neno la Mungu linasema katika Marko 8 na mstari wake wa 36 kuwa kwa kuwa itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Itamfaidia nini mtu ama itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Neno la Mungu linauliza, itakufaidia nini baba? Itakusaidia nini wewe mama uliyeikimbia ndoa yako? Leo hii Wakristo wanaongoza kuachana. Wakristo tunaongoza kuachana katika ndoa. Lakini neno la Mungu limesema chochote akiunganishacho Mungu hawezi mwanadamu yeyote kukitenganisha. Leo sisi tunaongoza mahakamani kupeana talaka. Tumepata wapi mambo haya? Wachungaji wamenyamaza. Tena wachungaji wanahusika katika kwenda kusaini hivyo vyeti vya talaka. Mtu aende mahakamani. Tumefika wapi wachungaji? Wamefika wapi wachungaji? Mmefika wapi wachungaji? Turudi tujifunze kwa mitume na manabii. Ndipo ambapo neno la Yesu linasema hivyo, misingi ilishakwisha kujengwa kwa mitume na manabii wote. Itakufaidia nini? Ama mimi itanifaidia nini nikisema ni upate ulimwengu wote na nikamwacha Yesu Kristo? Unajivunia mali, magari ambalo wakati wowote linaweza likaanguka likapotea. Unajivunia nyumba, unajivunia fedha zilizo benki. Wangapi wamekufa wakiwa mamilionea, lakini wameziacha zile mali, zinagombaniwa na ndugu duniani. Tafuteni kwanza haki yangu na ufalme wangu, na hayo yote mtazidishiwa. Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kutafuta kile kilichopotea, kumtafuta mtu aliye na dhambi. Alikubali kuiacha enzi yake, alikubali kuiacha enzi, akaja duniani akauvaa mwili wenye shida, mwili wenye kuhisi mambo mengi, ili mimi na wewe tuwe huru. Turudi katika utakatifu, turudi katika utakatifu, tujiandae. Yesu yu karibu kurudi. Tubu dhambi, mfuate Yesu. Ukiamua kutembea na Yesu, tembea na Yesu. Ukiamua kuenenda katika ulimwengu, enenda na ulimwengu. Hacha kuingiza dhambi ndani ya kanisa, haifai wala haipendezi. Mungu atubariki sana. Ninaamini neno hili utakapolisikiliza litakupa maana halisi ya wokovu ama njia unayoiendea. Baba, mama, kijana, binti, mtoto, ukipata nafasi ya kutazama ujumbe huu, kuusikiliza ujumbe huu, omba Mungu Roho Mtakatifu akusaidie. Lakini kuna watu ambao wanasema hakika nimeisikia kweli na ninasikia moyoni kuchukua hatua ya kutubu. Tubu dhambi.
Ulikwisha kuokoka, umerudi nyuma. Yesu bado anakuhitaji. Usisahau kwamba ipo hukumu katika siku za mwisho. Hapo tena Yesu atakuwa na huruma, atakuhukumu kwa matendo yote uliyoyafanya duniani. Lakini kuna wengine wanasema neno hili ni kweli na limegusa moyo wangu, limegusa maisha yangu, nahitaji kumpa Yesu maisha. Acha nikwambie, iko habari njema. Unaweza ukapiga magoti mahali ulipo, na mimi nitakuongoza sala ya toba, na wewe utafuatisha maneno haya. Na baada ya hapo, tafuta kanisa lenye nguvu, tafuta kanisa lenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Kanisa usikii watu wakinena kwa lugha, ondoka katika hilo kanisa. Tafuta kanisa ambalo lina nguvu ya Roho Mtakatifu. Kaa hapo, tulia katika hiyo madhabahu, jifunze neno la Mungu, mkulie Yesu Kristo, na ataweza kukupa neema ya kufika mbinguni. Acha nishukuru neno la Mungu hili ambalo tumejifunza leo, na kisha tuwaongoze watu katika sala ya toba ili wapate neema ya wokovu. Baba mtakatifu na Mungu wetu, asante Yesu Kristo kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana ulinipa ili niweze kulifundisha, na kila sikio litakalosikia na kila jicho litakalotazama likapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Zile ngome zote za adui zilizojengwa ndani ya mioyo ya watu, neno hili Mungu likageuke kuwa silaha ya moto, likavunje miamba ya giza ndani ya mioyo ya watu. Ile mioyo iliyo migumu ya jiwe, Yesu kaiondoe ndani ya maisha ya watu, na weka moyo wa nyama ambao Mungu utasikia neno hili na kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana, likatamalaki, kila atakayesikia akapate sawasawa na sikio lake litakavyosikia neno lako hili takatifu. Asante vile ambavyo Mungu umenitumia kwa utukufu wa jina lako, nikiomba na kukuamini Yesu Kristo. Amen. Basi wewe ambaye unasema nahitaji kutubu dhambi, nahitaji kuokoka, kumpokea huyu Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, basi tamka maneno haya. Sema: Baba Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nimekubali kukufuata katika siku ya leo, nimekubali kuachana na dunia hii, nisamehe dhambi zangu, lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kile kitabu chako cha uzima. Dhambi zangu zote nilizozitenda, Yesu nisamehe. Kwa kinywa changu ninakiri kuwa wewe Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa nitatembea na wewe Yesu Kristo, wala sitarudi nyuma, wala sitatazama ndugu, wala sitatazama marafiki. Wewe ukafanyike kuwa njia katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Acha nikuombee. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu uliye mkuu. Tazama watu hawa ambao Bwana wamekubali kuungama dhambi zao mbele zako. Yesu, kwa neema yako iliyokuu, wasamehe dhambi hizi, futa makosa yao, futa majina yao katika vile vitabu vya hukumu, andika majina yao katika kile kitabu cha uzima. Asante kwa kuwa Yesu Kristo utaenda kutenda makubwa katika maisha yao. Badilisha maisha yao yote ya kimwili na ya rohoni katika jina la Yesu Kristo, nikiomba na kukuamini Bwana Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.